Kwani ni nini inakufanya uone ya kwamba ni sisi hiyo ndio imeleta hiyo maneno yote?
Unajua mtu akifikia kuita mwingine wakuwa wawili aeleze, jua kuna shida yenye anapitia na ni ngumu.
Ni kweli.
Mimi mwenyewe hata nilikuwa naenda job, saa hii job hakuna. Unaona hata vile tumekaa kwa nyumba, tumekaa tu hivyo hivyo. Hata unashindwa utaanzia wapi umalizie wapi. Na tulikuwa tunaingia tu kazi vizuri, tunakula. Lakini saa hii hata vile ilifikia kwa msichana wangu sasa ndoa naye kuharibika, ndio nikaona kweli.
Sasa hizi ukiulizwa utasema mimi ni nabii wa ukweli ama uongo?
Hawa ukweli. Hapo siwezi pingana 100%.
Umejua. Mimi sitaki utafutie familia yako laana, utafutie watoto wako laana, wajukuu wako juu ya mdomo. Najua ulimi iko na nguvu. Uliongea bila kujua, lakini ni kitu inaweza leta laana katika maisha yako na maisha ya familia yako. Na ni vibaya.
Vibaya.
So, Mungu wetu ni Mungu wa rehema, huwa anaturehemu. Ukikubali kukiri, anakusamehea, anakutakasa. Bora usiwahi rudia.
Nimekiri.
Nimekwambia hata sio kwangu mimi peke yangu. Manabii ni wengi na watumishi wa Mungu ni wengi. Ukienda mahali uone hampelekani, usiongee kinyume.
Lakini pia hatuwezi mblame sana because hata kwa Biblia kuna watu ambao hawakuwa wanaamini Yesu.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Kama mzazi.
Hiyo maneno kama mzazi ni uchungu sana. Ndio maana nimetafuta msaada kwenu. Najua ikipatikana kwenu, kwa Mungu pia itapatikana.
Unajua kitu ya kwanza, kuna kitu nataka watu wajifunze. Kama hutaki unabii, unabii hatulazimishangi mtu. Unabii ni kujitakia kwako. Kama nataka kusaidiwa na mnabii, lakini sisi hatulazimishangi mtu. So kuliko ushinde ukiongea mambo mengi mabaya, ujue hata kama mimi ni prophetess, bado ni mimi ni binadamu. Nikiona ukiniongelelea vibaya na hivi hii kazi inakuanga ngumu, nitahisi vibaya.
Ni ngumu.
Na juu sitapigana na wewe, mimi huwa naenda nalilia Mungu.
Imagine.
So cha muhimu naambia Mungu, nataka unikatazie huyo mtu kuniongelelea mabaya.
Lakini nisamehe tu mama.
Ama ninyamaze na nikose kuongea na Mungu atanipigania.
Kinaomba tu nisamehe leo usiniache.
Kwa sababu kitu ya kwanza sio mimi ulipigana na mimi. Ulipigana na Roho Mtakatifu ambaye ananena ndani yangu. Sio mimi ulipigana na mimi.
Nisamehe mama. Nisamehe tu.
Okay, mimi hata sijakubeba, nimekuambia mko wengi ambao huwa mnaongea vibaya, lakini ni kwa kutokujua.
Nisamehe.
Na wacha nikwambie hakuna laana mbaya kama ya kutusi mafuta.
Lakini naomba tu.
Mtu ambaye amepakwa mafuta na Mungu, usimnyoshee hata kidole yako.
Hiyo imekuwa funzo, nitakataza wengine watajaribu. Yenye nimeona nisamehe tu mama.
Okay, kila mtu husoma na yake. Lakini mimi ningekusihi, hata kama sio mimi, ile siku utaienda upatane na nabii wa Mungu, usishughulike na yeye. Wewe kama hutaki unabii, muondokee, enda shughuli zako. Na mwenye anataka unabii, wachana na yeye, aendelee na kuhudumia na kuhudumiwa.
Nitawakataza na kutumia.
Huwezi bishana na Roho Mtakatifu, huwezi bishana na nguvu za Mungu, zitakuangamiza. Mimi hata Sama alinipigia simu akaniambia kuna fan mmoja ati alimtafuta kwa simu akamwambia nataka waongee. Akaniambia hata kwenye anaitwa hajui ni wapi.
Ni simu tu.
Kamuuliza anataka mkaongelelee nini? Akaniambia tio fan amekuwa akiongea vibaya. Unajua okay, mko wengi. So hata nikipata ni Maureen, sijui ni Maureen mgani mwenye anaongea, sijui Maureen ni wengi.
Hawezi jua.
So akaniambia mama ameniambia ako tayari, yeye ametubu kulingana na yale mambo amekuwa akipitia. Mimi nikamwambia kitu ya kwanza, mimi siwezi kukuwekelea vita. Sisi nikiamua ni vita ya kiroho utaumia. Kwa sababu kitu ya kwanza sijakukosea. Sijakuja kukuhudumia. Wewe ndio unajaribu tu kunipiga vita. Na nimekwambia sio mimi napiga, napiga roho aliye ndani yangu. Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
So ni vizuri ujifunze kuanzia na sasa. Hiyo ni kitu inaweza shika familia yako, iharibu ndoa ya watoto wako na maisha yao. Hata shukuru Mungu, Mungu anakupenda. Umekuja kutofautisha haraka na ukajua ni nini inaendelea katika maisha yako. Usibishe tena, uliongea vibaya sana, vibaya sana. Unajua hata kuna kuongea kwingine hata mtu Maybe hata nikiona nielewe tu na nikose kushughulika.
Vibaya.
Imagine mimi nahudumia mtu na unasema ni uongo, huyu nabii ni wa uongo, ni sarakasi.
Yaani nimekaa chini mpaka nikaona nimeongea vibaya.
Huwezi ambia Roho Mtakatifu ati ni sarakasi, lazima akuletee maneno ndio ujue sio sarakasi. Ndio utafuta huyo nabii mwenye ulisema ni wa uongo. Alafu hata nimeshangaa, nimeona umri wako hata nikashangaa. Kama ni uliongea hayo maneno, hata ingekuwa ni huyu ningeelewa. Wewe ni mzazi wangu.
Usiangalie umri, nisamee tu kweli, nisamee.
Okay, sama hata sikufikiria unaniitia mzazi wangu.
Usiangalie, nisamee tu.
Hii age
Na mama, sijui tukizeeka ndio sasa akili inaanza kuwa mbaya ama nini, lakini nisamee.
hakuna mambo zingine madhe.
Ameniambia anaota na wewe. Anaota anainua mkono hivi umchukue hivi chini.
Okay. Samani nilikwambia usibishana na mtu mwenye anapigana na wewe kiroho. Wewe mnyamazie tu. Lakini juu mimi ni binadamu, kuna ingine huwa inazidi, kama yake ilizidi, hakuna haja nikudanganya. Na Mungu anasemanga huwa anatupigania kwa wenye wanapigana na si.
Na sisi.
Kwani Mungu akikupigania si anaweza pita njia yote?
Ni kweli.
Sasa ndio unaona Mungu amepitia gani? Juu lazima apiganie mafuta yake.
Lakini nisamee, naomba tu usiniache, nisamee.
Kusamehe mimi hata nilikusamea hea hiyo wakati. Kwa sababu kwa roho yangu sina mahali pa kwenda nikiweka watu wenye wananitusi. Juu sio wewe wa kwanza, sio wewe wa mwisho, bado kuna wenye watakosa hekima na wafanye nini?
Lakini nikiwapata ndo wakataza. Wewe wasiai tena. Yenye nimeona wasiai tena.
Unajua mtu hujua na yeye. Ama ni aje Samaritan?
Ni kweli.
Sasa huyu mama amefikiwa na hiyo maneno ndio akajua shida ya kufanya nini. Kuna wengine hata ambiwe hata afanywe nini hawezi elewa. So kitu ya kwanza nafaa muelewe, hata sisi ni wanadamu. Mimi ni kama wewe, tofauti yangu ni venye mimi ni nabii.
We.
Lakini ile roho yako unahisingi uchungu ukipitia mambo magumu, pia mimi nina hiyo roho. Hata isipokuwa ni kuongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kuna mambo unaweza nena na nibishane na wewe. Lakini juu Mungu amenipea hekima, vita zangu huwa naachia nani? Huwa naachia Mungu.
Sasa afadhali mtu mwenye ajui neno la Mungu. Lakini mimi nilikuwa najua mpaka niko na Biblia. Najaribu kuisoma soma soma
Ni
Na kwani
na narudi nyuma, imagine.
nini ilifanya? Okay. Hatujakuja hapa tukusomee. Hatukuja hapa si tuna mimi kama mimi pango mimi.
mbona unaweza nisaidia na tumaji? Hiyo hiccups inanisumbua.
Na nisijui ilifika wapi sasa nikaiweka kando ndio nikaanza mambo na simu.
Na kwani Biblia ukisoma inakufunzanga nini kuhusu manabii?
Unaona? Hata inafunza vizuri sana. Sioni mambo yenye mahali penye hata kando na hiyo na Biblia. Kazi yenye wewe mwenyewe unafanya ni kazi mzuri. Kwanza ya watoto yenye mnasaidia watoto. Kasema haki kweli si wanasaidia juu sasa angalia huyu wangu ameacha wake. Na nyinyi ndio mnasaidia.
Unajua wakati unatukana Mungu, Mungu wanga ana punish ama wanga anaadhibu watu ambao hata wahusiki. Kama sasa yeye hata nimeshtuka kusikia kwamba hata hatujui yeye hatufuatangi.
Mungu,
Wewe ndio unaona. Unajua yeye hawatchingi. Unajua hii ni kama hata hii miaka ya wasichana tu wadogo.
Kweli.
Wewe ndio unafuata. Kwa hivyo laana ya mzazi inaweza leta laana hadi kwa watoto. Sio kama umeona hivyo.
Naona hivyo.
Sasa yeye kama yeye boma yake imeharibika. Maneno tu, sababu ya maneno kidogo ambayo wewe mwenyewe ulitamka ya mama.
Ya mama tu.
Unaona? Imeaffect mpaka boma yake. Kama miaka 4 umesema mjei sana na mzee wako. Mjiulize swali nini inafanyika Mama Maureen.
hii ilikuja tu mara moja na mkakosana. Mungu huwa hadhihakiwi. Na samadi unaonanga nabianga watu wengi, ukipata nabii mahali kama humuamini, jipe shughuli. Wachana na yeye na wacha na maneno yenye anafanya.
Nimesoma leo, sitarudia tena. Imenipa funzo.
Lakini pia hata kama unaomba msamaha kwangu, okay, mimi nilikusamehea. Lazima ukuwe umeomba msamaha kwa Mungu. Kwa sababu sio mimi, wewe ulidhihaki Mungu. Na ukakosea Roho Mtakatifu heshima. Wakati mtu anahudumu kwa mwingine alafu unasema hiyo ni uongo. Huyo nabii anakaa hivi, huyo nabii ni hivi na hivi na hivi, na mambo yote unajua anaongea ni ya uongo.
Sasa niliona nikiuliza mtu atanipea njia nyingine, ndio ni maana nikaona niwaite nyinyi wenyewe direct. Nikiwaomba pia naomba na Mungu. Hata leo tu saa hivi niko hivi. Nikiwaomba msamaha, naombe na Mungu pia.
Mimi sina shida, mimi sinanga mahali pa kuweka watu ambao hunibeba vibaya ama watu ambao hunena kinyume, kwa sababu najua kuna mtu huwa ananipigania. Na mwenye kunipigania Punishment yake inakuanga kali na tofauti. Mungu ni Mungu ambaye hupigania watu wake na njia mingi tofauti sana. Alafu pia natakaga ujue mwenye ulinena vibaya kumhusu kama ni kweli ni nabii. Sasa hizi ukiulizwa utasema mimi ni nabii wa ukweli ama uongo?
Ah, wa ukweli. Hapo siwezi pingana 100%.
Umejua. Mimi sitaki utafutie familia yako laana, utafutie watoto wako laana, wajukuu wako juu ya mdomo. Najua ulimi iko na nguvu. Uliongea bila kujua, lakini ni kitu inaweza leta laana katika maisha yako na maisha ya familia yako. Na ni vibaya.
Ni vibaya.
So, Mungu wetu ni Mungu wa rehema, huwa anaturehemu. Ukikubali kukiri, anakusamehea, anakutakasa. Bora usiwahi rudia.
Nimekiri.
Nimekwambia hata sio kwangu mimi peke yangu. Manabii ni wengi na watumishi wa Mungu ni wengi. Ukienda mahali uone hampelekani, usiongee kinyume.
Lakini pia tuwezi mblame sana. Because hata kwa Biblia kuna watu ambao hawakuwa wanaamini Yesu, ni mtu mwenye amekuwa pamoja. So kuna watu kama wanaitwa nani? Peter si alikana Yesu mara ngapi?
Mara tatu.
Kabla jogoo awike.
Chokea wiki.
Unajua hata Peter ni kujifanya tu kichwa gumu juu alikuwa anajua Yesu. Ni ile uoga ya tusiuliwe na Yesu. Tuko pamoja.
Zile comment unajua nilikuwa nataka kutaja hata anaitwa nani pale kwa YouTube.
Unaona hata
Zile comment amejaza hapo ni mingi mingi.
na mbaya.
Mbaya, sasa unaenda uzitoe una mie tulihave kumblock. Unaona? Hata mwenyewe ameconfirm hakukua. Lakini kuanzia leo nitakurudisha. Na Mungu atakufungulia njia mingi sana.
Haki nitashukuru.
Na kama ni fan una watch hizi videos, acha kuongea vibaya kuhusu mtumishi wa Mungu.
Sitaongea tena.
Usiongee vibaya.
Kama ufurahishwi na chenye anafanya, achana naye.
Wachana tu nayo hiyo, mimi ningekuomba. Na sio mimi peke yangu, si Prophetess Ann. Hata ukipata mwingine mahali, wachana tu na yeye. Hata ukisikia ndani yako unataka kuongea kitu, usikubali hiyo kitu itoke. Jua tu kwa moyo na uende.
Nimejifunza, sitawahi tena.
Umejifunza? Nashukuru Mungu kwa sababu ya kukupea hekima na kukufunulia ya kwamba ni vizuri. Kwa sababu mimi sikudanganyi. Bila hiyo ungepatwa na shida. Juu nilihisi vibaya, alinikwambia tu ukweli, sema niliumia wakati niliona hizo messages.
Sana.
Kwa sababu kitu ya kwanza sijui huyu mama. Sijawahi mhudumia. Ile maneno anaongelelea, hata ukimpata hivi mwambie nataka uonyeshane ukweli ya kwamba mimi okay, hata wachana na mambo ya kukosa kuniita prophetess. Haya mambo mengine magumu niliona anaongea. Ama mambo maybe uliniona mahali pengine before, labda mimi.
Sijawahi kuona, ndio mara ya kwanza leo.
Na sasa venye ulikuwa unaongea ni kama unanijua zaidi.
Ni ujinga tu.
Unajua unapata mtu anakujua kuliko venye unajijua.
Ni kweli.
Anakupea place yenye unaishi na hata wewe kwenye anakuambia hata hujui ni wapi.
Inaweza kuwa alikuona. Hata ni heshima tulitumia pia kuja huko kwako.
Hata nilishangaa mimi karibu nikatae ukiniambia ati unataka kukuja, nikasema juu ya huduma na ni Mungu ameniita.
Yes.
Acha tu nifuate sheria za Mungu. Otherwise ningejitumia kama mwanadamu singekuja. Juu pia mimi ni mtu na nilisikia vibaya. Mama, hakuna kitu kibaya kama unapinga kitu ambacho mtu anafanya na unasema ati huyo mtu namjua ni wa mahali fulani. Huko kwenye ulitaja mimi hata sijui ni wapi. Na unatoa ushahidi kabisa ni kama ni kweli hiyo kitu uko sure nayo yenye unasema.
Pole.
Sema hata Sama angekuwa tu askari akushike akwambie nataka unipeleke huko kwenye unasema.
Hata singefika.
Unajua, that's why
Pole kweli.
Na sasa
naambia wamama mwache kuongea vitu tu for the sake.
vitu mtu anaongea vitu zenye hajui.
Lakini ningekuomba tu prophetess, eh? Fungua huyu ndoa yake, unaona imeharibika sababu ya maneno ya mama yake.
Okay.
Pia huyu aombewe, alafu tuone venye mambo yatakavyo.
Mimi hata sina shida Samaritan.
Unajua kuna mahali pengine tunaenda, unakumbuka ule mama mgonjwa, tunaenda kumuona. Yule mwingine alijifungua mtoto anafaa kuombewa, kudedicate huyo mtoto.
Matendo tushukuru.
Yes, so
Sasa mama, uko tayari kusamehewa na Mungu?
Niko tayari.
Mimi sina shida, mimi sina uwezo wa kukufanya chochote kibaya.
Niko tayari kabisa.
Mungu ndiye mtu huenda kwa Mungu unajitakasa. Naambia Mungu nisamehe maneno yote ambayo nilinena kinyume, naomba unisamehe.
Niko tayari.
Niliongea kwa kutokujua. Na uambie Mungu haya maneno yote nilinena isifuate familia yangu, isifuate watoto wangu. Maureen, tutaomba mzee atakurudisha. Na wewe pia najua umejifunza kitu hapo kuhusu manabii wa Mungu. Hata ni vizuri, hata apart from nabii, hata maisha ya hawa watu wengine, wachana tu na shughulika na maisha yako, ni vizuri. Hata unaweza ongelelea hata mtu hata kama sio nabii, humjui mambo zake na akufanyie kitu kibaya juu anaona ni kama unamuongelelea na unamuongelea kwanza kinyume. So ni vizuri Kuacha kuongea sana, kukuwa na hekima wakati unapoongea. Kuna maneno ambayo unafaa uongee na ingine hufai kufanya nini. Anyway, mimi nimekusamehe mam, sina shida na hata sikuwa na mzigo wako, ni ile tu kwa uchungu ya mwanadamu. Hiyo siku nilihisi vibaya na nikaambia Mungu nipiganie vita kwa wenye wanaona ni kama sifanyi kazi ya.
Asante. Yeah.
Nataka ulete ushahidi kwao wajue ya kwamba mimi ni nabii ambaye umeniteua na umeniitia kazi yako.
Asante.
So nashukuru Mungu kwa sababu okay, wewe sio wa kwanza. Kuna wenye wanapiga simu anasema nilikuwa nimeongea hivi, naomba msamaha. So nao sijui kama ni yenye imewapata ama ni ku anyway, simame. So mimi nitaomba tu msamaha. Ilikuwa ni tu ni kuombana msamaha. Ni tuombe Mungu msamaha kwa sababu amekubali kubadilika. Sio amekubali, mama ndiye amekubali, Maureen hakuwa na shida.
Nimekubali.
Maureen yenye tunamuombea ni mambo na ndoa yake isivunjike na isiishe juu ya makosa ya mama yake.
Yeah. Yeah.
Ningeomba tufunge macho na tuombe. Mungu Baba wetu uliye mbinguni, tumekuja mbele zako Bwana jioni ya siku ya leo Jehova. Tunanyenyekea chini ya miguu yako Bwana, tukitubu dhambi na makosa yetu. Tunaomba ututakase na utusamehe katika jina lako takatifu Bwana. Tumekusanyika mahali hapa Bwana kwa sababu ya nguvu na uwezo wako Bwana. Tazama tumealikwa mahali hapa Bwana kukijwa na huyu mama ambaye anahitaji nguvu zako Bwana, ambaye anahitaji neema yako Jehova Mungu, ambaye anataka kusamehewa na wewe Jehova Mungu. Huyu mama kuna mambo alitenda kinyume na mapenzi yako Jehova Mungu. Kuna maneno ambayo alinena kinyume na mapenzi ya nabii wako Jehova Mungu. Asante Mungu mwenye rehema kwa sababu hiyo vita ni wewe umenipigania Jehova Mungu. Ninakushukuru, ninasema asante Bwana kwa sababu umejidhihirisha Bwana. Na huyu mama siku ya leo Bwana amekuja kujua ya kwamba wewe ni Mungu, amejua wewe ndiye Mungu ambaye hutumika ndani ya nabii wako Jehova Mungu. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Nakabidhi maisha ya huyu mama mikononi mwako Jehova Mungu. Jioni ya siku ya leo Bwana, ninaomba umtakase na umsamehe Jehova Mungu.
Yes.
Ninaomba kibali chako kwake Mungu mwenye rehema katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Anahitaji rehema zako jioni ya siku ya leo Bwana, anahitaji upendo wako jioni ya siku ya leo Jehova. Nami kama nabii wako Baba wetu wa mbinguni nimenyenyekea chini ya miguu yako nikiomba umtakase na umsamehe dhambi na makosa yake yote Jehova.
Yes. Amen Baba.
Mtakase kwa maneno yoyote anayokuwa amekuwa ambayo anaweza kuwa amenena kinyume na mapenzi yako Bwana.
Takasa Yesu.
Takasa maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
Takasa Baba.
Baba, ninaomba umpe mwanzo mpya katika maisha yake Jehova Mungu, mwelekeze katika njia zako kwa sababu wewe ni mwaminifu Jehova. Inua maisha yake Jehova Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Inua Baba.
Inua ndoa yake Baba mwenye rehema katika jina la Yesu Kristo.
Inua Yesu.
Inua maisha ya watoto wake Jehova katika jina la Yesu Kristo.
Inua Baba. Yesu.
Nimeachilia maisha yake mikononi mwako Bwana.
Asante Baba.
Ninaomba umuongoze Baba wetu wa mbinguni, umuelekeze katika utakatifu wako Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu. Amen.
Tazama ako na msichana wake hapa Bwana Jehova Mungu. Asante kwa sababu unamjua na majina yake Bwana. Asante kwa umbali ambao umekuwa umemtoa Jehova Mungu mpaka mahali amefika jioni ya siku ya leo Bwana.
Baba.
Tazama ako mbele zako Jehova Mungu akikulilia kwa ajili ya ndoa yake Baba wetu wa mbinguni. Tunaomba urejesho wa ndoa yake jioni ya siku ya leo. Tunaomba urejesho wa mume wake katika jina la Yesu.
Baba.
Jehova, wewe ndiye mwanzilishi wa ndoa Baba wetu wa mbinguni. Tunaalika uwepo wako juu ya hii familia Baba wetu wa mbinguni, waonekanie Bwana katika kila hali Baba wetu wa mbinguni.
Onekana Baba.
Mahali mume wa Maureen alipo jioni ya siku ya leo, tunamuitisha katika jina la Yesu Kristo, tunamdai katika jina la Yesu Kristo.
Yesu. Baba.
Ninaomba akuje mahali hapa Baba wetu wa mbinguni, achukue mke wake Baba wetu wa mbinguni, wakaishi na amani yako Jehova Mungu, wakaishi na upendo wako Baba wetu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo.
Baba.
Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Asante Baba.
Asante Jehova kwa sababu wewe unaweza. Tumejiachilia mikononi mwako Bwana, tumeachana kwa amani Jehova Mungu, tumeachana kwa upendo Baba wetu wa mbinguni, ambako tumesameheana dhambi na makosa Bwana, maneno yote ambayo tulikuwa tumetenda kinyume tumesamea, tumesema ni asante kwa sababu umetusamehe Baba, umetukubali Baba wetu wa mbinguni na umetupea mwanzo mpya Jehova.
Baba. Yesu. Yesu. Asante Baba. Yesu. Baba.
Tunajiachilia kwako Jehova Mungu.
Kuelekea nyumbani, Baba wetu wa mbinguni, naacha hii familia mikononi mwako Bwana.
Baba.
Ninaomba amani juu ya maisha yao Jehova, ninaomba baraka zako juu ya maisha yao, uwaongoze kwa hekima yako Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru.
Ongoza Baba.
Amen, amen, amen.
Amen. Asante.
So, tutawaacha.
Nashukuru.
Yes.
Asante mama.
Mimi sina shida mama. Barikiwe sana. Maureen, sisi tunaenda,
Asante Mungu kukuongoza.
Yes.
mume anakuja na
Asante sana.
Asante sana.
ndoa yako itasimama katika jina la Yesu.
Maureen, kwako kutarudi vizuri. Yes, kila kitu itakuwa vizuri. Yes, mambo yako itakuwa salama. Wacha sisi tuwaache na tunaomba ya kwamba hata venye mmeombewa nyi wenyewe muendelee kujifanya nini?
Kujiombea.
Kujiombea. Sawa sawa. So msishughulike ati mnasema mtatupikia nini.
Nimeshukuru sana.
Sisi tuko sawa.
Sisi tuko sawa. Sawa sawa.
Sawa. Nimeshukuru sana kwa msaada wenu, nimeshukuru.
Okay.
Hiyo ndio msaada ya kubwa sana.
Hata kazi itarudi. Na usiongeange mambo kuhusu watumishi wa Mungu, hiyo tu ndio naweza kuambia.
Asante sana, asante. Nimeacha.
Achana tu nayo.
Asante.
Maureen, si utufikisha hapa nje mama.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.